Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza jambo la tatu, akasema jambo la tatu ni jalsatu duha, ni kikao cha wakati wa duha. Jua limetokezea mpaka kabla jua kwenda zawali, kupenduka, bimaana saa 3, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, wewe ukawa umekaa kuanzia baada alfajr, unamtaja Allah, unamswalia Mtume Muhammad, unasoma Quran. Mtu ambaye kwamba atakayedumu na wakati huu wa duha, huyo mtu ana daraja na mtu ambaye kwamba amefanya ibada ya hija. Sisi tukimaliza alfajiri warudi kitandani, kwa sababu hujui thamani ya haji, hujui uzito Mola amekwambia na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo kuta bwana mmoja hapa akusalimia salamu alaykum, ikiwa humjui salamu yako utaijibu alaykum salam, lakini hujaambiwa yule aliyekusalimia ni gavana, akirudi tena akikupa salamu utaipokea namna gani? Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, vipi hali bana? Utajitambulisha mara 8, kwa sababu mara ya pili umemtambua nani amekusalimia, lakini mara ya kwanza kwa kuwa humjui, salamu yake utaijibu namna sivyo. Na sisi kwa sababu hatujui thamani hivi vitu waviona kama vyepesi. Nikae baada alfajiri mpaka jua litokee, kweli naweza nikawa. Usiwe na shaka na maneno ya Mtume Muhammad, wala usiwe na shaka na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema man salla alghadata fi jamaa, yoyote atakayeswali salatu alfajiri kwa jamaa, alfajiri kwa jamaa. Alfajiri zetu ziko namna gani? Leo huu msikiti utafungwa, walioswali alfajiri kwa jamaa ndo watoke. Mungu aturahamu. Msikiti iko karibu na kuna watu waswali majumbani, tena mwanamume Muislamu amesikia adhana, amesikia iqama, yuasikia imamu yaswalisha, na swala yake maal asaf anaiswali nyumbani. Kando kuwa fadhila za hija utazipata shekhe, swala yako umeithamini kiasi gani? Maswahaba walipokuwa akisikia nidaa ya Sayyidina Bilal, hayya ala sala, hayya ala sala, shekhe, wakiacha shughuli zao, biashara wakiziacha. Leo sisi hayya ala sala, makastoma maadamu wamekuwa wengi dukani, wale wafanyakazi shekhe lao atakwambia nenda kwenye swala, wewe bosi Muislamu, wewe ndio utakuwa kwanza kumwambia uenda wapi, ile swala itakulipa. Islamu shekhe. Masahaba wangekuwa kama sisi tulivyo, wallahi hatungekaa hapa. Leo kuna kazi utakaa, time ya swala hakuna, mambo ya kuswali swali kwako hakuna, na Muislamu labda atakubali dhilali ile. Ndugu yangu, adhalilisha Uislamu wako. Miongoni mwa nguzo ya Kiislamu ni iqamatu sala, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Usichukulie mchezo shekhe. Masahaba swala waliichukulia ni muhimu, wakisikia hayya ala swala, hata kama yuko wapi, yeye anajua Mola ameniita katika swala, hayya ala alfalah, njoni katika kufaulu. Sisi ndo tazidi kuwa katika ubize na kana kwamba husikii adhana. Sasa Mtume anakuambia utakaposwali salatul fajri kwa jamaa, salatul fajri kwa jamaa, mtu huyu atakayeswali salatul fajri kwa jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akaketi akawa anamtaja Allah, ima kwa kusoma Quran, ima kwa kuleta tasbih, ima kwa kuleta tadhkir, ima kwa kuleta takbir, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua lichomoze. Wakati wa alfajiri umeketi, huna kazi nyingine, mpaka jua lichomoze. Baada ya jua kuchomoza, thumma salla rak'atain, mtu huyu akawa ni mwenye kuswali raka mbili, ukawa ni mwenye kuswali raka mbili, kana lahu ajr ka ajri hajjatin wa mu'tamirin tammatin tammatin tammatin. Maneno ya Mtume anasema atakayeswali swali kwa jamaa salatul fajr Akakaa akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhikari yoyote mtu huyu, kisha baada ya kuchomoza jua akaswali raka mbili. Mtume anasema mtu huyu atakuwa na malipo ya hija yaliyotimia, yaliyotimia, yaliyotimia. Tuko wapi na maneno ya Mtume Muhammad? Amekueleza. So ataka kwenda hija, hauna uwezo, swali salatul fajr, alafu angalie jalsatu duha.